Omar Issa Kombo, mbunge wa Wingwi, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Omar Issa Kombo, mbunge wa Wingwi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kutokana na ukuaji wa teknolojia ya TEHAMA na mabadiliko yanayoendelea ndani ya shirika la Posta Tanzania TPC katika utoaji wa huduma kwa njia ya kielektroniki kupitia mawakala, shirika halijapanga kujenga ofisi ya kutolea huduma bali litatumia mawakala katika kutoa na kufikisha huduma zake kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, Shirika la Posta Tanzania limepanga kutumia kituo cha TEHAMA kilichopo Micheweni kinachomilikiwa na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ili kutoa huduma za posta kwa wananchi wa wilaya Micheweni kwa kutumia wakala. Mheshimiwa Spika, shirika tayari limewasilisha maombi ya kupatiwa nafasi katika kituo hicho na kukubaliwa. Shirika linakamilisha taratibu ili huduma za posta zianze kutolewa kabla ya mwaka wa fedha 21/22 kukamilika. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Omar Issa Kombo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa kweli nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri. Kwa kweli wananchi wa wilaya Micheweni ni matumaini yangu kwamba watafarajika pindi watakaposikia majibu haya ya serikali. Lakini pamoja na pongezi hizo, nina swali dogo la nyongeza Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mara nyingi imezoeleka katika shirika la Posta wakati wanapotoa ajira wanachukua waajiriwa kutoka katika maeneo mengine. Je, Mheshimiwa Waziri ananihakikishiaje kwamba pindi watakapofungua ofisi hii katika ajira ambazo watatoa watazingatia kipaumbele au wataweka kipaumbele kwa wananchi wa wilaya Micheweni? Mheshimiwa Spika, asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Omar Issa Kombo Mali, mbunge wa Wingwi kama ifuatavyo. Kwanza kabisa Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi ambayo anaifanya kwa ajili ya wananchi wa Wingwi, lakini vile vile ameendelea kuhakikisha kwamba anatupatia changamoto zinazoendelea ndani ya jimbo lake, na sisi kama serikali tunaendelea kuzipokea na kuzifanyia kazi. Lakini pili, swala la ajira Mheshimiwa Spika, linafahamika kabisa kwamba mashirika yetu haya yanaajiri kwa kupitia utaratibu wa utumishi wa umma. Hivyo basi tunaamini kabisa kwamba mfanyakazi yeyote au yeyote ambaye ni Mtanzania ana haki sawa kuomba kazi na kupatiwa kazi kulingana na vigezo ambavyo vitakuwa vimewekwa. Asante.